Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Na sasa tunakwenda kuanza kipindi cha Neno la Mungu, kipindi cha Taa ya Miguu. Kukukaribisha katika studio hizi ni mimi utakayekuwa naye hewani Sabina Geleja, nikiwa na msimamizi wa kipindi Rogers Ngatale pamoja na mratibu wa mitambo ya studio Bakari Mohamed. Kwa pamoja sote watatu tunasema karibu. Tuombe. Mungu, wewe ni mkuu sana, maarifa yako hayachunguziki, akili zako hazitafutikani, maana wewe ni Mungu uliye juu ya yote, ndani ya yote na katika yote. Jina lako ndilo lililostahili kuabudiwa, maana ndilo jina linalotisha katika mataifa. Asante kwa ajili ya wakati huu, Mungu wa mbinguni. Asante kwa neema hii ya kutupa kusikia kutoka kwako kwa habari ya neno lako la uzima. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunasema asante na tuko tayari kukusikiliza ili jina lako litukuzwe. Amina. Mfalme mkuu apewe sifa. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu inakuja na somo linalosema vua mavazi ya kaburini, leo ikiwa ni sehemu ya kwanza. Vua mavazi ya kaburini ndicho kichwa cha somo, na leo ni sehemu ya kwanza. Na msingi wa somo hili ni maandiko matakatifu katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa 43 na 44. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 43 na wa 44, ambapo neno linasema, naye akisha kusema hayo, hapa anazungumziwa Yesu Kristo. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya! Tunaona tukio, Yesu yuko kando ya kaburi la rafiki yake Lazaro. Ukisoma hiyo sura ya 11 yote Injili ya Yohana kuanzia mwanzo, utajua kwamba Lazaro alikuwa ameumwa. Watu wakamfuata Yesu alikokuwa kumwambia Lazaro anaumwa, lakini Yesu akaendelea na ratiba zake, akasema huu ugonjwa sio wa mauti. Hatimaye Lazaro akafa na wakamzika. Yesu anafika pale, ni siku 4 zimeshapita tangu amezikwa Lazaro. Sasa amefika kwenye kaburi, anamwita Lazaro, anasema njoo huku nje. Shujaa msalaba inuliwe. Nataka ujifunze kitu kimoja hapo. Yesu hasemi Lazaro fufuka. Anasema Lazaro njoo huku nje. Haleluya. Tungetegemea aseme Lazaro fufuka, lakini anasema njoo huku nje, akijua kwamba hana haja ya kusema Lazaro fufuka. Kwa sababu gani? Yesu ni mkuu wa uzima. Mahali popote anapofika Yesu, mahali popote ambapo Yesu yupo, uzima unaingia. Haleluya. Sijui una kitu gani kimekufa katika maisha yako, unahitaji kumwita Yesu. Yesu atakapoingia kwenye hicho kitu, uzima ni lazima.
Kwa sababu huyu ni mkuu wa uzima. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo alipofika pale, kwa kuwa yeye ni mkuu wa uzima, mara moja uzima ulishaingia katika kaburi na Lazaro akawa mzima. Ndio maana anaambiwa tu njoo huku nje. Sio habari ya Lazaro fufuka, afufuke nini? Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Nampendaje master? Yaani akiingia mahali uzima ni lazima. Ukimkaribisha kwenye jambo lako unaona linahofia kufa, litapata uzima, litapona. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo anasema Lazaro njoo. Ha? Njoo huku nje. Lazaro kule ndani tayari, yani kile kitendo cha Yesu kuwepo katika lile eneo la kaburi, Lazaro tayari alishapokea uhai wake. Kwa hiyo sio habari tena ya kuambiwa afufuke, ni habari ya kuambiwa njoo huku nje. Sasa tumesoma katika mstari wa 44 wa Yohana 11 kwamba akatoka nje. Lakini anapotoka yukoje? Amefungwa. Tunajua kwamba maiti inapozikwa inakuwa imeviringishwa manguo, inaitwa sanda. Na hapa ndicho tunachokiona. Anasema akiwa amefungwa sanda miguu, mikononi na uso wake amefungwa leso. Sasa unapoambiwa uso wake umefungwa, uwe na uhakika kwamba kulikuwa na nguo, au ndio hiyo imeitwa leso hapa. Kulikuwa na sehemu nyingine ya mavazi ya yule maiti ambayo yalikuwa yameviringisha kichwa. Maanake unafichaje uso bila kuhusisha kichwa? Maana Yesu asifiwe. Lazima kichwa kizima kilihusika. Kwa hiyo katika leso ile ambayo tunaambiwa kwamba uso wake ulikuwa umefungwa leso, ilihitajika ushirikiano wa kichwa kizima ili ile leso iweze kufungwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama uso ulikuwa umefungwa leso, basi na kichwa na masikio na kinywa, pua vilikuwa vimefanyaje? Vimefungwa na kitambaa au na ile leso. Anapotoka sasa huyu amesimama mlangoni pa kaburi. Maana ukumbuke Yesu alipofika pale alishawaambia wale watu ondoeni jiwe. Kukawa na mjadala pale, hilo ni somo lingine. Wakawa wanasema tuwezi kuondoa jiwe, huyu mtu ananuka sana, leo ni siku ya 4. Lakini hatimaye waliondoa jiwe. Utakumbuka taa ya miguu iliwahi kufundisha somo lililosema si kazi ya Yesu kuondoa jiwe. Si kazi ya Yesu. Uwe kama hutaki Lazaro wako afufuke huko ndani, shauri lako kama hutaki kuondoa jiwe. Kuna mgawanyo wa kazi pale. Wewe kazi yako kuondoa jiwe, Yesu kazi yake kumuita Lazaro atoke nje. Lakini wako watu ambao wanataka Yesu afanye vyote. Hawaondolee jiwe, atamke Lazaro njoo huku. Hakuna biashara kama hiyo, hakuna. Shujaa msalaba inuliwe. Nisije nikarudia lile somo, maana leo sijapewa hicho kibali. Sasa anatoka nje amefungwa. Yesu anawaambia mfungueni mkamwache aende zake. Maana yake nini? Lazaro ametoka, amesimama tu mlangoni pa kaburi, hawezi kwenda popote kwa sababu amefungwa. Ndipo Yesu anasema mfungueni mkamwache aende. Maana vile anavyosimama pale bila kufunguliwa yale mavazi aliyotoka nayo kaburini, hawezi kwenda popote, amesimama tu. Wewe fikiria mtu ambaye amefungwa mikono, amefungwa miguu, amefungwa huku kichwani, uso haonekani, kasimama tu pa, atatembeaje? Atatembeaje? Kwanza njia hawezi kuona, miguu haiwezi kusogea, imefungwa, mikono imefungwa, hawezi kufanya chochote. Ndipo Yesu anasema mfungueni mkamwache aende zake. Hii tafsiri ya Kiswahili inaweza ikaonyesha kwamba haikuwa kitu kikubwa sana. Lakini tunaposoma Biblia katika tafsiri ya Kiingereza ya NIV, New International Version, lile neno ambalo nimetoka kulisema la kwamba uso wake umefungwa leso, katika Kiingereza NIV inasema a cloth around his face. Yaani kwa maana kwamba uso ulikuwa umezungushwa na kitambaa. Kwa hiyo kama uso ulikuwa umezungushiwa kitambaa, ujue kwamba ni kichwa kizima kilikuwa kimefungwa. Ni mahesabu rahisi. Shujaa msalaba inuliwe. Halafu pale ambapo Yesu anasema mfungueni mkamwache aende zake. Tafsiri hiyo ya NIV Kiingereza inasema hivi: Jesus said to them, take off the grave clothes and let him go. Take off the grave clothes and let him go. Unaona, kwenye Kiswahili imesema tu mfungueni mkamwache aende zake, lakini kwenye Kiingereza inasema wazi kwamba ondoeni nguo zake za kaburini. Unaona, ondoeni nguo zake za kaburini alafu mwache aende zake. Shujaa msalaba ainuliwe. Watu wengi leo wanaosema walikuwa wamekufa katika dhambi, wakasikia sauti ya Yesu akiwaita, wakatoka makaburini. Maana tunaposoma katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, neno linasema, ninasimama mlangoni ninabisha, yeye aisikiaye sauti yangu na kufungua nitaingia kwake. Ndio maneno ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wako watu wengi wanaosema kwamba yamkini hakika wamemsikia Yesu akibisha kwenye milango ya mioyo yao na wakamfungulia akaingia. Kwa hiyo kwa maana hiyo wakawa wametoka kwenye ule ufu. Lakini kinachosikitisha ni kwamba watu wengi, pamoja na kwamba wanadai kuwa wametoka kwenye makaburi, ukweli wa mambo ni kwamba wengi bado wameganda kwenye milango ya makaburi. Wengi wamesimama nje pale, Maana Yesu alipomwita Lazaro alisema, Lazaro, njoo huku nje. Na mstari wa 44 unasema akatoka nje. Kwa hiyo wengi hakika wametoka nje. Hata wewe unayenisikiliza umetoka nje. Lakini baada ya kutoka nje, wengi wamesimama mlangoni pa kaburi. Hawawezi kusogea wala hawasogei, japo wanajiona kama vile wanatembea, lakini ukweli ni kwamba hawatembei kwa sababu bado wana mavazi ya kaburini. Bado hawajafunguliwa yale mavazi, bado yale mavazi ya kaburini hayajavuliwa bado, kama ambavyo Yesu alitaka yavuliwe kwa Lazaro. Kwenye ile tafsiri ya Kiingereza, take off. Ondoa kabisa mavazi ya wapi? Ya kaburini, alafu mkamwacha ende zake. Kwa hiyo huwezi ukaachiliwa uondoke pale kwenye mlango wa kaburi ikiwa bado mavazi ya kaburini bado unayo. Shujaa msalaba inuliwe. Hebu twende kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 1. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tutaenda mpaka mstari wa 2. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anatukumbusha hapa kwamba pamoja na kwamba tumetoka, tumesikia Yesu akisema njoo huku nje, tukatoka. Hakika tumetoka kule kaburini kwa sababu tulikuwa wafu, Kwa sababu ya makosa na dhambi. Kwa hiyo maisha ya dhambi, mtu anapoishi maisha ya dhambi akiwa anamkosea Mungu, huyo mtu hata kama unamwona anatembea, hata kama unamwona anauza viazi, hata kama unamwona anakaanga chipsi, akiwa anaishi maisha ya dhambi, huyo mtu ni mfu mbele za Mungu. Huyo mtu ni nini? Ni mfu. Ndipo Paulo anakumbusha kwamba zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kumbe kuishi maisha ya dhambi, kuishi maisha ya kumkosea Mungu ni sawasawa na kwamba umefanyaje? Umekufa. Neno hili linaungana na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu Na kuto kutahiriwa kwa mwili wenu? Aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Kwa hiyo tunazidi kuona kwamba maisha ya dhambi nje ya wokovu wa Yesu Kristo ni sawasawa na kwamba mtu amekufa. Lakini turudi kwenye somo ambalo linasema vua mavazi ya kaburini. Watu kweli wanakuwa wameisikia sauti ya Yesu wakatoka, wakasema wanampokea Yesu, lakini wanabaki wamesimama wapi? Kwenye mlango wa kaburi, kwa sababu bado kuna mavazi ya kaburini yamewang'ang'ania. Na Yesu aliliona hilo kwa Lazaro, akahimiza wale watu wamfungue ili nini? Aende sasa, awe huru, asibaki pale kwenye mlango wa kaburi. Kufufuka hakuna maana ikiwa umetoka nje ya kaburi alafu umesimama pale pale. Sasa ulifufuka ili iweje? Shujaa msalaba ainuliwe. Yesu anasisitiza huyu mtu mfungueni aende. Mtu akishafufuka hatakiwi kubaki amesimama kwenye mlango wa kaburi, anatakiwa atoke, atembee, aende, afanye vitu kadha wa kadha. Shujaa msalaba ainuliwe. Sasa hebu twende tuangalie umuhimu wa kufunguliwa huku ambako Yesu aliwahimiza wale watu kwamba mfungueni, mwacheni aende zake. Au tukirudi kwenye tafsiri ya Kiingereza kwamba take off. Unajua take off manake ni kuondoa kabisa. Take off the grave clothes. Toa kabisa hayo mavazi ya wapi? Ya kaburini. Shujaa msalaba ainuliwe. Hebu twende tuangalie umuhimu. Kwa nini Yesu alikazia hili jambo kwamba Lazaro pale aondolewe yale mavazi ya kaburini, aachwe aende zake. Tumesoma pale kwenye Yohana 11:43 na 44 kwamba huyu Lazaro alikuwa amefungwa sanda miguu, mikono, uso wake, na ujue kwamba mwili mzima ulikuwa umevaa sanda. Hebu tuanze na miguu. Kwa nini miguu ifunguliwe? Kwa nini Yesu alitaka miguu ya Lazaro ifunguliwe? Tunaposoma katika Waefeso 6 mstari wa 15, Waefeso 6 mstari wa 15, Biblia inatuambia hivi: na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Miguu yako mpendwa msikilizaji, haitakiwi ifungwe sanda, haitakiwi ifungwe nguo za kaburini. Miguu yako inatakiwa kufungiwa utayari. Watu wanasema wametoka makaburini, lakini miguu yao bado imevaa sanda, sanda ya kutotaka kutumika katika shamba la Mungu, sanda ya kutotaka kwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya! Miguu yako inatakiwa ifungiwe utayari, na sio umesimama mlangoni pa kaburi bado miguu ina sanda, bado miguu ina nguo za kaburini. Ndipo taa miguu inasema vua mavazi ya kaburini. Hutakiwi kusimama mlangoni pa kaburi bado miguu imefungwa, ha? Imefungwa sanda. Miguu yako inatakiwa ifungiwe utayari, ha? Sio ugumu, sio uzito wa kuifanya kazi ya Mungu. Utayari ndio inatakiwa miguu yako ifungiwe hicho kitu, sio ifungiwe nguo za kaburini. Shujaa msalaba inuliwe. Unaposoma Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa wewe miguu yako ikiwa bado imefungiwa sanda, utaenendaje ulimwenguni kote kuihubiri injili? Ndiyo maana Yesu akasema mfungueni, mwacheni aende, ondoeni hizo nguo za kaburini. Miguu hiyo lazima ifunguliwe, kwa sababu miguu yako mpendwa msikilizaji, inatakiwa ienende ulimwenguni kote ikihubiri injili kwa kila kiumbe. Na unaposoma kwenye Warumi pale, nafikiri sura ya 10, Biblia inakwambia Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Hasa miguu kama imefungwa itakuwaje mizuri? Haiwezi kuwa mizuri. Kwa tunaona umuhimu wa miguu kufunguliwa, kwa sababu hii miguu inatakiwa itembee, hii miguu inatakiwa iende, Iende ikipeleka injili, ifungiwe utayari. Lakini kama miguu bado imefungiwa sanda, hakuna atakayeweza kwenda ulimwenguni kote. Na hilo ndilo neno tunalolikuta katika Injili ya Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 18 pale. Mathayo 18, Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpendwa msikilizaji, miguu lazima ifunguliwe. Sanda lazima ziondolewe kutoka kwenye miguu, kwa sababu kuna kuenenda ulimwenguni kote, Ili tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote aliyotuamuru Yesu Kristo. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa ikiwa miguu bado imefungwa sanda, utaenendaje ulimwenguni kote? Utawezaje kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi? Utawezaje kuwafundisha kuyashika yote aliyotuamuru Yesu Kristo ikiwa bado miguu ina sanda, au ikiwa sanda bado zimeng'ang'ania miguuni? Shujaa msalaba inuliwe. La kusikitisha katika hilo ni kwamba makanisa mengi hadi leo hii yana sanda miguuni. Kanisa bado lina sanda miguuni. Nazungumzia kanisa ambako watu wanasema wameokoka. Nazungumzia kanisa ambalo watu wanasema walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nazungumzia kanisa ambalo wanasema kwamba wao walishampokea Yesu, wamesamehewa dhambi, wameondoka kwenye maisha ya dhambi, sasa wamemuishia Mungu. Nazungumzia hilo kanisa hilo. Lakini kanisa hilo bado watu wako na sanda miguuni. Bado miguu ya kanisa haijafunguliwa. Bado miguu ya kanisa ina sanda, bado miguu ya kanisa ina mavazi ya kaburini. Halo? Tunakusanyana, tunakusanyika. Bwana asifiwe sana, kwaya nzito nzito, vyombo vya kisasa, lakini kanisa bado lina nguo za kaburini kwenye miguu. Kanisa leo limekaa kuridhika lenyewe, linapeana semina, mara si wanabadilisha jina, sio semina, ni kongamano. Wanalishana wao kwa wao hapo hapo walipokaa. Halo? Masemina hayaishi makanisani, makongamano hayaishi makanisani. Lakini wako wapi watu waliofunguliwa miguu? Wako wapi watu walioondoa mavazi ya kaburini kwenye miguu yao wakatekeleza hili agizo kuu la Yesu Kristo tulilolisoma katika Marko 16:15 na Mathayo 28:18 mpaka 20? Wako wapi? Wako wapi leo watu makanisani ambao wanatoka kupeleka injili? Wako wapi leo watu ambao wanakwenda ulimwenguni kote katika makanisa? Wako wapi? Tumekaa na kuridhika kupeana semina, Kupeana neno la Mungu ni sawa kabisa, lakini sisi tunaokaa kupeana semina, sisi tunaokaa kufundishana makongamano, si tunasema kwamba tulishatoka kaburini eh? Miguu yetu inatakiwa ifanyeje? Iondolewe mavazi ya kaburini kuanzia miguu. Maana hapo neno tuliosoma kwenye Yohana 11 inaanzia na miguu, kwamba alikuwa amefungwa sanda miguu, ilianza na miguu. Leo kanisa limekaa linajiridhisha lenyewe ndani kwa ndani, kwa semina zisizoisha, kwa makongamano yasiyoisha, ndani kwa ndani. Huoni kanisa leo likiwa lina mpangilio, lina ratiba labda ya mwaka mzima, kwamba mwaka huu Januari watatoka hapa katika kanisa hili watumishi 10 watapeleka injili duniani. Huoni. Februari atatoka fulani na fulani, watakwenda nchi fulani, au watakwenda mji fulani, au watakwenda mkoa fulani. Hakuna. Lakini semina na makongamano hayaishi ndani kwa ndani. Kanisa bado mna sanda miguuni. Taa ya miguu imekuja kuwakumbusha mvue mavazi ya kaburini. Mbona miguu yenu haiendi popote? Mmekaa humo ndani kwa ndani mnapeana semina, mmekaa ndani kwa ndani mnapeana makongamano, lakini wako wapi watu kutoka kwenye kanisa wanaoenda kuwafikia watu ambao hawajawahi kusikia Injili? Wako wapi watu kutoka kwenye kanisa ambao wanatoka kwenda kuwafundisha watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo? Wako wapi watu katika kanisa ambao wanatoka wakaenda kuwafanya watu kuwa ni wanafunzi na kuwafundisha wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwafundisha kuyashika yote ambayo Yesu aliamuru? Wako wapi? Kanisa limekaa likipeana semina na makongamano. Hiyo ni sanda miguuni. Hiyo ni sanda iko miguuni. Kanisa limejisahau. Kanisa limejikinai. Limejikinai kwa kiwango cha juu. Hakuna ratiba, hakuna utaratibu kwenye kanisa leo kwamba mwaka huu tutapeleka injili mikoa kadha wa kadha. Maana Yesu hata hivyo alisema tunapohubiri habari zake tuanzie na Yerusalemu, yaani tuanzie na pale tulipo. Baada ya hapo twende Samaria, yaani tusogee nchi jirani. Alafu baada ya hapo anasema na mwisho wa nchi tutawanyike, twende Korea, twende China, tupeleke injili. Lakini nataka mimi leo mtu anionyeshe kanisa ambalo lina utaratibu, limejiwekea utaratibu kwamba mwaka fulani, mwaka huu watatoka watumishi katika kanisa hili, watumishi 15, watumishi 20. Si mna makanisa makubwa jamani? Shujaa msalaba inuliwe. Si mna makanisa makubwa? Sasa wako wapi watu ambao wanaenenda ulimwenguni kote? Kwa sababu hii Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20 na Marko 16 mstari wa 15 ndilo tunalolisema kibibilia kuwa ni nini? Agizo kuu la Yesu Kristo. Yaani nje ya hapo Yesu hakuna agizo kuu. Hili ndilo agizo kuu. The greatest commandment ndio hii ya Yesu Kristo aliyoitaja katika Marko 16:15 ambayo inaenda sambamba na Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Ametaka watu, ametaka kanisa lienende ulimwenguni kwenda kufanya watu kuwa wanafunzi wake, kuwafundisha kuyashika yote aliyoamuru. Ndipo taa ya miguu inauliza, wako wapi leo watu wanaotoka kwenye kanisa? Uko wapi leo utaratibu wa kuhakikisha kwamba hii agizo kuu la Yesu Kristo linatekelezwa? Badala yake tumekaa tukijikinai, tunaandaa masemina na makongamano ya kujilisha wenyewe neno la Mungu. Walio nje watakuja saa ngapi? Wale aliowasema Yesu tuwafuate, enendeni.
Hakusema subirini humu, enendeni. Leo kanisa limekaa linasubiri kupitia masemina na makongamano. Nani amesema subiri? Agizo kuu la Yesu Kristo. Sisemi kwamba semina za neno la Mungu zisiwepo, lazima ziwepo. Sisemi kwamba makongamano ya neno la Mungu yasiwepo, lazima yawepo. Lakini kipaumbele ni agizo kuu la Yesu Kristo la kanisa kuenenda ulimwenguni kote. Enendeni. Mbona leo kanisa halienendi? Ndipo taa ya miguu imegundua tatizo. Kanisa bado miguuni kuna sanda. Miguu ya kanisa bado ina mavazi ya kaburini. Watu hawatoki. Viongozi wa kanisa hawajaweza kuandaa watu wawe wanatoka kupeleka injili. Badala yake watu wamekaa ndani humo humo wanangoja semina. Basi wanaona ndo wanaenda mbinguni. Ndugu, ukifunguliwa macho saa hizi utaona kule kwenye mahakama ya mbinguni kanisa linatuhumiwa na limetiwa hatiani kwa ubadhirifu, abuse. Ubadhirifu. Utauliza ni ubadhirifu gani? Ngoja nikusomee. Shujaa msalaba inuliwe. Mathayo 28. Ile ile Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20. Tumesema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nimesema hivi, kwenye mahakama ya mbinguni jalada linatembea, kanisa likishtakiwa, sio tena tuhuma. Yaani tuhuma ni pale ambapo huna uhakika, lakini ili jalada la kanisa kwenye mahakama ya mbinguni ni mashtaka dhidi ya kanisa. Mashtaka haya ni ya ubadhirifu, kwamba kanisa limetumiaje mamlaka yote aliyopewa Yesu mbinguni na duniani. Maana Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Haleluya! Kumbe kisa cha Yesu Kristo kutuhakikishia kwamba tuende ulimwenguni kote, tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, tukiwabatiza na kuwafundisha kushika yote aliyotuamuru, ni kwa sababu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Shitaka ambalo kanisa lazima lijibu, ambalo ndio linatembea kwenye mahakama ya mbinguni sasa. Hii mamlaka yote mbinguni na duniani, kumbe Yesu amepewa au alipewa kwa kusudi la kuliwezesha kanisa kuenenda ulimwenguni kote, likifundisha, likifanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndiyo matumizi ya hii mamlaka. Fikiria mamlaka yote. Yaani Mungu hakujibakishia, Mungu Baba akamwachia Yesu Kristo, akampa Yesu Kristo mamlaka yote. Wapi? Mbinguni na duniani. Ili iweje? Ili kanisa lienende ulimwenguni kote, likiwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi, likiwabatiza na kuwafanya na kuwafundisha kushika yote ambayo Yesu alituamuru sisi. Swali ndilo shtaka lenyewe sasa. Kanisa linafanya nini na hii mamlaka yote? Maana kanisa limekaa likiridhika na nini? Na semina na makongamano. Kanisa limekaa limefungwa sanda miguuni, halienendi kama Yesu alivyoagiza. Sasa mamlaka yote mbinguni na duniani Yesu alipewa ili kuliwezesha kanisa kuenenda ulimwenguni kote. Katika hii Kiswahili inasomeka kwamba mstari wa 18 au na wa 19 unaunganika na neno basi, kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Lakini ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza inakwambia hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lile neno basi kwenye Kiingereza linasema therefore, maana yake kwa hiyo. Shujaa msalaba inuliwe. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kwa hiyo enendeni. Kumbe kisa cha mamlaka yote mbinguni na duniani kupewa Yesu Kristo ni ili tuenende. Sasa mbona kanisa limesimama kwenye mlango wa kaburi? Linakula semina, linakula makongamano, halienendi. Taa ya miguu inasema vua mavazi ya kaburini. Miguu imefungwa. Kanisa linaishi kwenye miguu iliyofungwa, halienendi. Kanisa limesimama kwenye mlango wa kaburi. Yesu alisema ondoa mavazi ya kaburini, take off, toa kabisa mavazi ya kaburini kwenye miguu ili aende zake. Mbona kanisa leo haliendi kama Yesu alivyoagiza? Hiyo ni tuhuma moja. Nimekwambia kuna tuhuma mbili, lakini nimeshasema tena kwamba sio tena tuhuma. Ni nini? Ni shitaka halali kabisa. Kanisa linashitakiwa na hiyo na hilo shtaka. La kwanza ni hili, ubadhirifu wa mamlaka yote aliyopewa Yesu Kristo mbinguni na duniani. Lakini shtaka la pili ni hili hapa, ambapo Yesu anasema mstari wa 20 b, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kisa cha Yesu kuhakikisha anakuwa pamoja na kanisa siku zote mpaka ukamilifu wa dahari ni ili kanisa liwe linaenenda ulimwenguni kote. Sasa kanisa limesimama kwenye mlango wa kaburi. Kanisa lina sanda kwenye miguu. Kanisa bado lina mavazi ya kaburini, limesimama pale kwenye mlango wa kaburi, halienendi. Shitaka linasema hivi, mnatumiaje uwepo wa Yesu pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari? Haya ni mambo mawili makubwa ambayo sasa ni mashitaka dhidi ya kanisa. Mungu Baba anampa mwanae mamlaka yote mbinguni na duniani ili tuenende duniani kote, ulimwenguni kote, afu hatuenende. Tumesimama mlangoni pa kaburi, tunakula semina na kongamano. Yesu anasema hivyo mnavyoenenda ulimwenguni kote kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, mimi nakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu anakuwa pamoja na sisi kwa ajili gani? Tunatumiaje uwepo wa Yesu kuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari? Kwa sababu maana ya Yesu au kusudi, tuseme kusudi la Yesu Kristo kuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari, kusudi la Yesu Kristo kuwa pamoja na kanisa hadi ukamilifu wa dahari ni kuwezesha ile kazi ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Mashtaka mawili makubwa. Kuna ubadhirifu. Kanisa linatakiwa kwa ubadhirifu. Kanisa linatakiwa lijibu mashtaka. Lazima lijibu haya mashtaka. Maana kanisa linatumiaje mamlaka yote hivi? Hivyo usijue kama unaelewa uzito wa mamlaka yote. Yaani ukienda mbinguni, ukiwa duniani hakuna tena mamlaka. Mamlaka nayo Yesu Kristo. Mamlaka, yaani hakuna mamlaka. Magonjwa hayana mamlaka. Hayana. Mateso hayana mamlaka. Mapepo hayana mamlaka. Nguvu za giza hazina mamlaka. Mamlaka yote mbinguni na duniani alipewa Yesu Kristo ili kanisa lienende ulimwenguni kote kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hebu fikiria mamlaka yote, yaani hakuna iliyobaki. Ukizungumzia mamlaka anayo Yesu. Matumizi ya hiyo mamlaka ni kuwezesha kanisa kuenenda ulimwenguni kote. Leo kanisa limekinai semina na makongamano, limekaa mlangoni pa kaburi. Taa miguu inasema vua mavazi ya kaburini. Miguu imefungwa sanda, miguu inatakiwa ifunguliwe ili nini? Kuvaa utayari. Kwa nini leo kanisa halina utayari?
wa kuenenda ulimwenguni kote. Hakuna ratiba humu makanisani. Hakuna kalenda ya mikutano ya kwenda huko, kwenda huko, kwenda huko. Yaani watumishi wanagawanyika pale. Ninyi mtakwenda mkoa wa Lindi, ninyi mtakwenda mkoa wapi, ninyi mtakwenda na mnafika mpaka huko vijijini. Mbona hakuna hicho kitu? Liko wapi kanisa Tanzania? Liko wapi kanisa ambalo limejiwekea utaratibu kuhakikisha kwa mfano kwa mwaka mmoja wanafikia vijiji vyote kwa Injili? Uko wapi huo mpango? Huu mpango haupo kwa sababu kanisa bado limevaa sanda miguuni, limesimama mlangoni pa kaburi. Taa miguu inasema vua mavazi ya kaburini. Unatakiwa uachiliwe uende. Kanisa limekaa pale. Halisogei. Halisogei. Sana sana wakifanya mikutano, wanafanya mikutano ya Injili hapo hapo kanisani kwao, kwenye viwanja vya kanisa. Hapo hapo. Hawatoki. Lakini Yesu amesemaje? Alafu sio tu amesemaje, angalia hizi zana mbili, mamlaka yote mbinguni na duniani na uwepo wa Yesu Kristo hadi ukamilifu wa dahari. Hizo zana ni kwa ajili ya kuwezesha kanisa kuenenda ulimwenguni kote. Leo kanisa halienendi, limetulia mlangoni kwa kaburi, linakula semina, linakula makongamano. Kanisa limekaa pale, halisogei, halitembei. The church is not ambulant. Kanisa litembei. Unajua ambulant, Nimesema kwamba kanisa haliko ambulant kwa Kiingereza. The church is not ambulant. Neno ambulant linatokana na ambulance. Unaposikia ambulance, Ambulance ni gari ambalo linapita huku huku, linapeleka wagonjwa, linakimbia huku na huko, sawa? Sasa kile kitendo cha kutembea huku na huku, verb yake ni ambulate, sawa? Yaani kuweza kutembea. Sasa the church is not ambulant, halitembei, liko pale pale kwenye mlango wa kaburi. Yaani mtajidanganya sana kwamba kanisa limeongezeka. Sawa, kanisa limeongezeka, lakini je, is it ambulant? Kanisa linatembea leo? Kanisa linaenenda ulimwenguni kote? Kanisa linatumia ipasavyo mamlaka yote aliyopewa Yesu mbinguni na duniani? Kanisa linatumia uwepo wa Yesu Kristo hadi ukamilifu wa dahari kama alivyoagiza kwamba nitakuwa pamoja nanyi wakati mnafanyaje? Mnapeleka Injili, wakati mnayafikia mataifa na kuyafanya kuwa nini? Wanafunzi. Shujaa msalaba inuliwe. Kanisa limefungwa sanda miguuni mpaka hivi ninavyoongea. Kanisa lina sanda miguuni. Wakati umefika. Mungu bado ni mwaminifu. Mungu bado iko neema yake kwa kanisa kuanza kuamka sasa na kusema hebu tuondoe haya mavazi ya kaburini miguuni, tuanze kutoka kama Yesu alivyoagiza. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwenye miguu yako kumewekwa uwezo mkubwa. Ndio maana ile sanda ya miguuni kwa Lazaro ilibidi iondolewe. Tunaposoma Yoshua sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza, bado tuko kwenye umuhimu wa kufungua miguu, kuondoa sanda kwenye miguu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Nyayo zako ambazo ndio ziko kwenye miguu yako zimepewa mamlaka kubwa, zimepewa uwezo mkubwa kwamba utakapokanyaga hapo mahali umepewa. Yoshua 3 mstari wa 8 mpaka wa 17. Yoshua 3 mstari wa 8 mpaka wa 17, ukisoma utakuta Biblia inakueleza habari za nini? Za wana wa Israeli walipokuwa wanataka kuvuka mto Yordan. Na tunaambiwa walikuwa wanavuka, ulikuwa ni wakati wa mavuno. Tabia ya mto Yordan wakati wa mavuno ni kwamba ulikuwa unafurika, unasababisha mafuriko kiasi kwamba kingo za mto hazionekani. Yaani huwezi ukajua mwisho wa huu mto ni wapi. Kingo zinafunikwa na maji.
Sasa huu ni wakati ambapo wana wa Israeli katika kalenda ya Mungu wanatakiwa kuvuka. Wingu limeenda, si unakumbuka somo la nguzo ya wingu? Nguzo ya wingu imeenda, imeenda, kuna mahali ilichelewa miaka 3, si miaka mingapi. Yaani wingu linategea tu, nguzo inategea kwamba inapofika kuvuka Yordani iwe ni wakati wa mavuno. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa Yordani imefurika. Lakini Biblia inasema utakaposoma Yoshua sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 17. Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Joshua, nyayo za makuhani waliolibeba sanduku la agano zitakapokanyaga katika maji ya Yordan, maji yatatindika. Angalia nguvu iliyoko katika miguu, angalia nguvu iliyoko katika nyayo. Shujaa msalaba inuliwe. Na kweli ndivyo ilivyotokea. Nyayo za makuhani waliobeba sanduku la agano zilipokanyaga kwenye yale mafuriko, maji yakatindika. Yaani yaliyokuwa yanatoka upande wa mlimani yakasimama, na yale yaliyokuwa yanapita kwenda upande wa chini yakasimama. Pakawa kimya, yaani hakuna mafuriko. Miguu ilitosha kunyamazisha mafuriko, na ni mafuriko makubwa. Lakini nyayo zilipokanyaga kwenye yale mafuriko makubwa ilitosha kabisa kunyamazisha mafuriko, na watu wakaweza kuvuka. Taifa zima likavuka. Lilivuka kwa sababu miguu ilikanyaga kwenye maji. Shujaa msalaba inuliwe. Na unajua mafuriko yale hayakuwa madogo, ni mafuriko makubwa. Na kama hawangetii wakanyage yale maji, ujue wangezolewa, wangesombwa na yale mafuriko. Kwa sababu mto Yordan chanzo chake unaanzia kwenye vilima vinaitwa Golan Heights, vilima vya Golan. Unaenda ule mto unamwaga maji yake kwenye bahari inayoitwa bahari ya chumvi au bahari mfu, the Dead Sea. Kwa nini bahari inaitwa bahari mfu? Ukiangalia kwenye ramani kieneo utaona kama ni bahari ndogo sana, lakini wanajiografia wanatuambia kwamba hii bahari mfu ndio bahari yenye kina kirefu kuliko bahari zote duniani. Haleluya! Usikose taa ya miguu. Leo unajifunza jiografia na hutozwi ada. Ada yake wewe ni kufungulia redio yako, unapata elimu kubwa sana. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo hii bahari mfu ina ajabu moja au ina upekee, niseme upekee eh? Ina upekee mmoja. Unajua kila bahari ina mlango wa kuingia na ina mlango wa kutoka. Bahari zote duniani isipokuwa bahari mfu. Bahari mfu ina mlango mmoja tu wa kuingilia, haina mlango wa kutokea. Kwa ajili hiyo basi, chochote kinachoingia kwenye bahari mfu kinakufa. Ndio maana inaitwa bahari mfu. Humo hakuna dagaa aliye hai, hakuna samaki, hakuna kiumbe chochote hai, kwa sababu uhai wa viumbe vya baharini unaongozwa na ile milango ya bahari ya kuingia na kutoka. Sasa kwa kuwa bahari haina, hii bahari mfu haina mahali pa kutoka, haina mlango wa kutokea, hakuna kinachoweza kuishi. Chochote kinachoingia kwenye ile bahari kinafanyaje? Kinakufa. Ndio maana inaitwa bahari mfu. Hakuna uhai wowote katika ile bahari mfu. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Ina maana hawa watu hawangetumia miguu yao kama ambavyo Joshua aliamriwa na Mungu kwamba wakanyage yale mafuriko hivyo hivyo yanavyoonekana. Kama hawangetii, ina maana wangesimama pale, mafuriko yangeendelea, yangeliwasomba kuelekea kwenye nini? Bahari mfu. Na hakuna kinachoingia kwenye bahari mfu ambacho kinaweza kutoka, kwa sababu kikiingia lazima kife, hakuna pa kutokea. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini angalia, ni miguu, nguvu iliyoko katika miguu Ndio iliweza kufanya nini? Kuzuia maji ya mto Yordan yakatindika, ndipo wale wakavuka. Shujaa msalaba inuliwe. Watu wamekaa kando ya mto Yordani yao. Sasa kwa kuwa miguu ile haijafunguliwa bado inasanda, wanashindwa kutumia nyayo kukanyaga mafuriko ya Yordan. Matokeo yake Yordan inamimina kutoka huko kwenye vilima vya Golan kuelekea wapi? Kwenye bahari mfu. Inawakuta wamesimama pale na miguu imefungwa. Mafuriko yanawasomba, wameingia kwenye bahari mfu. Tunaona tu hawapo. Shujaa msalaba inuliwe. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Nguvu iliyoko katika miguu. Lakini nguvu iliyoko katika miguu huwezi ukaiona ikiwa miguu imefungwa. Lazima mavazi ya kaburini yaondolewe kwenye miguu, miguu yako ifunguliwe ili uweze kuiona nguvu iliyoko katika miguu. Maana Mungu anasema mahali ukikanyaga anakuwa amekupa. Sasa unakanyagaje na wewe umefungwa? Nikirudi kule kwenye kanisa kwamba limesimama kwenye mlango wa kaburi likijidanganya na masemina, lakini halitembei, halitoki kwa sababu kuna sanda miguuni. Badala ya kufungiwa utayari wao, bado sanda imewakamata miguuni. Hawaendi kupeleka injili kwa kila kiumbe, hawawafundishi watu kwenye mataifa mbalimbali. Achilia Yerusalemu yenyewe, Tanzania hii vijiji vingapi havijafikiwa na injili, lakini watu wanakula semina na makongamano eh? Miguu ile utakapokanyaga tu utakuwa umepewa hapo mahali umepewa. Ukianza kuhubiri injili, si unakuwa umetangulia kukanyaga miguu kabla hata hujafungua kinywa kuhubiri. Mungu anakupa kibali kwa hao watu. Shujaa msalaba inuliwe. Inabidi ujue nguvu iliyoko katika miguu ili uanze sasa kufungua sanda za miguuni, uanze sasa kuvua mavazi ya miguuni uliotoka nayo kaburini. Shujaa msalaba inuliwe. Siku moja nilikuwa nakwenda Dar es Salaam kikazi. Nikiwa naenda Dar es Salaam huwa napenda kufikia sehemu moja inaitwa YWCA Hostel. Nikawapigia simu wale watu, nikamwambia jamani, mimi leo nakuja, naomba mniwekee chumba. Wakaniambia mama, kwa leo samahani, vyumba vyote vimejaa. Ah, haya, asanteni. Nikakata simu. Mimi nikaingia kwenye basi, nikaenda Dar es Salaam. Moja kwa moja nikafika pale YWCA Hostel. Nikasema miguuni kwangu kuna nguvu. Mungu ameniambia mahali ambapo miguu yangu itakanyaga na kuwa nimepewa. Kwa nimekanyaga hapa YWCA Hostel. Haijalishi vyumba vimejaa. Mimi ninachojua kuna chumba kwa ajili yangu, madam miguu imekanyaga. Ni ahadi ya Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Madam miguu yangu imekanyaga, hakika nitapata chumba. Nikaingia mapokezi. Namkuta yule yule aliyepokea simu kwa sababu ananifahamu. Akaniambia, mama, umekuja, si tumekujibu kwenye simu asubuhi. Tumekuambia kwamba vyumba vimejaa. Nikamwambia vyumba havijajaa. Cha kwangu kipo. Wacha tu nipumzike, nisubiri hapa kidogo. Chumba changu kipo. Akaanza kucheka. Akasema hivi, nikueleze kwa lugha gani? Nikamwambia usinieleze kwa lugha yoyote. Wewe nyamaza tu, mimi napata chumba. Wakati tunaongea pale kwenye mapokezi ya ile hostel kuna ngazi za kupanda kwenda vyumba vya juu. Tukasikia humo kwenye ngazi mtu anashuka na masanduku kukuru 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 na masanduku yake. Kafika pale mapokezi. Alikuwa mzungu mmoja hivi. Akamwambia yule mtu wa mapokezi, akasema nimepata dharura, inabidi ni check out. Naondoka na wahi uwanja wa ndege. Shujaa msalaba inuliwe. Si miguu yangu imekanyaga. Yule mtu akaniangalia wa mapokezi akasema, wewe mama sijui ni mtu aina gani. Haya bwana, chumba hicho hapo. Anaachia huyu jamaa. Nikaingia. Miguu iko nguvu, lazima uhakikishe miguu yako imefanyaje? Imefunguliwa. Miguu yako haina sanda, miguu yako haina mavazi ya kaburini. Kuna mambo makubwa yanasubiriwa uyafanye kwa kupitia miguu yako. Shujaa msalaba inuliwe.
Mpendwa msikilizaji, hili somo tutaendelea nalo katika sehemu ya pili. Somo letu linasema vua mavazi ya kaburini. Leo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kipindi hiki cha Taa ya Miguu huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na huko Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakuwa na vipindi vya kujifunza neno la Mungu, yaani Taa ya Miguu mubashara, kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunajifunza neno la Mungu, lakini pia tunapata nafasi ya kujibu maswali papo kwa papo yanayotokana na Biblia, na pia huwa tunajifunza namna ya kujisimamia kwa maombi. Tumepewa utume Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kuwafundisha watu namna ya kujisimamia kwa maombi. Mispa pale hatuzalishi magoliati ambao ngao ya imani wanashikiwa na watu wengine. Pale tumepewa kumfundisha mtu ajisimamie kwenye maombi. Najua kuna watumishi wa Mungu hawanipendi kabisa katika hilo, maana kuna watumishi wao wamewafanya watu kuwa miradi ya kuwaombea wawape hela. Sisi Mispa tunajua tukiwa na shida ya hela tutatoa wapi? Tunajua yuko baba yetu aliyetutuma ule utume. Hatuna haja kuwatoza watu eti ili tuwaombee. Mungu hajasema hivyo, kwa sababu hatujamwona Yesu katika Biblia akitoza watu ili awaombee. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo pale Mispa utapata nafasi ya kufundishwa namna ya kujisimamia katika maombi. Yako maeneo kadha wa kadha lazima utahitaji mtumishi wa Mungu mwingine akuhudumie. Hayo maeneo yapo, lakini sio kila kitu. Shujaa msalaba inuliwe. Siku moja nakumbuka kupata ujumbe wa msikilizaji kwenye simu, anasema, mtumishi, naomba uniombee, kichwa kinaniuma. Kichwa? Wewe unashindwa kwenda mbele za Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo tunakukaribisha Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hiyo siku tuliyoitaja Jumapili saa 4 mpaka saa 6 mchana, saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Lakini kwa wale ambao wana uhitaji wa maombi ya kufunguliwa, kumbuka tu kuna kufunguliwa miguu, ha? Yamkini kuna mahali umefungwa. Yuko mtumishi wa Mungu Mchungaji Akwilina Mheza, utampigia simu namba 0656 250 899. Tafadhali usimtumie message kama unahitaji kuhudumiwa maombi ya kufunguliwa. Tafadhali mpigie. Namba yake nyingine ni 0767 330 388. Mpigie kwa ajili ya msaada wa maombi ya kufunguliwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninakukumbusha pia kununua kitabu changu nilichoandika cha Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana duka la vitabu nje ya Posta Kuu Morogoro, lakini pia kinapatikana barabara ya Kitope kuelekea kituo kikuu cha polisi na uwanja wa Jamhuri, kwenye stationery inaitwa Mwabi Stationery. Wako katika jengo la shirika la nyumba la taifa, ghorofa ya chini, utawakuta pale Mwabi Stationery. Utahudumiwa kama ninavyosema kwa tabasamu la kukutosha na watumishi pale Ipiana, Mwidete na Shabani. Wote ni watumishi ambao watakuhudumia na hata kukueleza kwa kifupi yaliyomo katika kitabu hicho wakati unapokinunua. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Somo hili kama nilivyosema litaendelea wakati ujao, tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3. Ni mimi Sabina Geleja kwa pamoja na msimamizi wa kipindi Rogers Ngatale na mratibu wa mitambo katika studio hizi Bakari Mohamed, tukisema kwa heri.